Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, na hapa tumekutana na daktari. Labda daktari, ujitambulishe jina lako.
Naitwa Dr. Kasmir Wambura. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini katika hospitali ya Aga Khan hapa.
Uliyepo njiani unaweza kutafuta kiti sehemu ambapo kuna kivuli, basi ukatulia hapo.
Labda daktari, ni nini kinachoendelea hapa katika hospitali ya Aga Khan leo?
Kinachoendelea ni upimaji wa homa ya ini aina ya B na C. Kama tunavyofahamu, kesho ni siku ya maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani kama kwa mujibu wa kalenda ya Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo tunakutana pamoja, tunahamasishana kwamba hatari za ugonjwa wa homa ya ini. Na kwa leo hii hapa, licha ya kutoa elimu, tunapima kwa ajili ya hepatitis B na C, yani homa ya ini inayotokana na virusi B na C. Alafu kwa ambao hawana viambukizi tunafanya chanjo kwa homa ya aina ya B, na vile vile tunatoa ushauri wa matibabu kwa homa kwa watu ambao wameonekana wana virusi vya C na D, C na B. Yeah.
Kwa Tanzania, labda ukubwa wa tatizo la ugonjwa huu liko vipi, labda na nini kifanyike sasa katika kukabiliana nao?
Tatizo ni kubwa sana. Kwa sisi tuko katika kanda ambayo kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani kama 6% hivi ya watu wana virusi vya aina ya B na asilimia kama 1 hadi 2 wana virusi vya aina ya C. Kwa hiyo tatizo ni kubwa, sio dogo.
Na nini sasa kifanyike katika kukabiliana nayo labda?
Ndio, kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika. La kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa watu wote, kwa umri wote. Na licha ya elimu, kitu kikubwa kabisa ni kupima. Vifaa vya kupima vipo na kila siku vinaongezeka kupatikana hapa nchini, na kwa wale ambao watakuwa hawana virusi vya B ni chanjo. Chanjo imeonekana kusaidia sana mpaka kwenye 90% hadi 100 kupunguza uwezekano wa kuambukizwa. Na kwa C, virusi vya aina C bado hatujapata dawa ya chanjo, lakini kwa vyote B na C tunaweza tukapata dawa ambapo kwa B dawa zinaweza kuwa za muda mrefu kidogo mpaka miaka 5 au kuendelea, na kwa C ni miaka 3 tu na mtu anapona kabisa.
Nimesema kwa wale ambao uko kwenye jua, tafadhali unaweza kutafuta sehemu yenye kivuli ukakaa, lakini upay attention, usikilize tunazungumza nini, tunatoa maelekezo gani.
Daktari, kuna makundi ambayo mliyataja kwamba yako hatarini zaidi, labda ungetuelezea ni makundi yapi na ni kwa sababu gani yapo kwenye hali hatarishi?
Kwanza kabisa ningesema
Tafuta sehemu yenye kivuli ukae.
ugonjwa wote B na C tunapata hivyo virusi kupitia kwenye damu na majimaji ya mwilini.
Naomba wafuatao wasogee kwenye mwembe hapa. Tumaini Ndula,
Kwa hiyo unaweza ukaona
Tumaini Ndula, Hawa Juma
unaweza kupata ambukizo kama utapata damu ambayo sio salama, kama
na Elaus na Elaus.
utapata kuchoma sindano au vitu ambavyo vina ncha kali ambavyo ametumia mgonjwa, kwa mfano vya kunyorea ndevu, sindano na kadhalika. Kama utajamiana pasipo kinga, kwa kifupi. Na makundi ambayo yanaweza kuathirika zaidi kuliko watu wengine ni pamoja na wafanyakazi wa sekta ya afya ambao wanafanya kazi kwenye mazingira wanakuwa wanagusa damu pamoja na gloves na nini, lakini tunawashauri hao wawe makini na wanatakiwa kuchanjwa. Kundi lingine ni la watu ambao wanatumia bomba na sindano pasipo kufuata masharti ya afya. Kwa mfano kundi hili kubwa ni la wale wanatumia madawa ya kulevya, ambapo uambukizo katika kundi hili ni mkubwa sana sana sana, sio tena 6%, ni tunazungumzia asilimia zaidi ya 50, 60, 70 kwa tafiti ambazo hata zilizofanyika hapa Tanzania. Kwa mfano hospitali ya Muhimbili, kwa wale wanaokuja kuhudumiwa kwa sababu ya madawa ya kulevya pale Muhimbili. Na kundi jingine Ni wale ambao wanapata huduma ya damu, hasa kwa mfano kuna magonjwa watu wanatakiwa kupata mara kwa mara, hao nao tunawashauri sana wafanye chanjo, wapime kama hawana tatizo wafanye chanjo ya B. Na kundi labda lingine nitalozungumzia ni la watoto ambao wanazaliwa na wamama wenye tatizo ambao wameonekana kuwa na tatizo la homa ya ini. Kwa mfano kwa B tunatakiwa tumpatie mtoto yote ambaye hata hajazaliwa na tatizo, lakini hawa sasa ambao tunawapatia chanjo katika ndani ya masaa 24. Chanjo zinakuwa ni tatu, lakini chanjo ya kwanza inakuwa katika ndani ya masaa 24.
Subscribe MCL Digital.